Yaani wewe ni mchungaji, alafu hisi bwana pale kwa boma kuna mchawi hivi, ama uhisi bwana pale kitaani kuna mchawi, ama uhisi bwana kuna mtu bwana kidogo ni mchawi alafu anakuzingua.
Aha. Aha.
Bwana, kama wewe ni priest, unafaa kufanya nini?
Si unasali tu.
Ehe.
Unafaa kuomba, hicho ndio kitu cha msingi zaidi. Kama uko katika dini lazima utaomba tu. Lakini umesikia Fidki amesema uchawi umekuwa mwingi, watu waanzishe mitaala, lakini nasema uchawi umekuwa mwingi, itabidi watu pia waanzishe mitaala sasa watu wajue kwamba kama kuna mchawi kwenye ploti ama around unafanyaje.
So wewe kama ni mchungaji alafu nahisi pale kwa ploti kuna mtu anatumia nguvu za giza pale kwa familia pale kitaani, unahisi kwamba kuna mtu ni mchawi alafu anataka kukuzingua, inabidi bwana una fast, unaomba kwa bidii ili mradi bwana nguvu za giza zishindwe.
Ehe.
So bwana, kule Calabar nchini Nigeria, jimbo la Cross River, kuna mshikaji anakwenda kwa jina Ubonge bwana Baase ambaye ni mtumishi mtume bwana Ubonge Baase bwana Eitim bwana, kwa sasa bwana anatafutwa na maafisa wa polisi, anatafutwa na askari baada ya kuingia bwana missing, baada ya kuingia missing, yani mshikaji aliingia missing baada ya kumua binti yake wa 16 years old bwana, kwa kudai kwamba ni mchawi na usiku anageuka nyoka.
Da. Ehe. Si ni pastor. Kafanyaje tena? Kafanyaje? Kafanyaje? Ehe. Da.
Ah, huyu jamaa mambo ana mambo yake.
Da. Oye, lakini Nigeria, kama Nigeria, usikii mimi naamini 100%.
Bwana mtume Ubonge Baase Etimi bwana amua binti mwenye umri wa miaka 16 huko Calabar, jimbo la Cross River nchini Nigeria, baada ya kumshtumu kuwa ni mchawi ambaye angeweza kubadilika na kuwa nyoka usiku.
Ehe. Ehe. Kwa sababu da.
Bwana, 15 tarehe mwezi wa pili mwaka 2025.
Lakini au masuala si ya kizingambo zingambo, huyu mchungaji alionaje onaje?
Mimi huyu mchungaji nikaambia ana yake tu, kwa sababu inasemekana binti anaugua down, ule ugonjwa inaitwa Down syndrome. Ngoja nitafute hivi hebu
Down syndrome.
Down syndrome.
Down syndrome exactly.
Hiyo phase ni gani hiyo?
Hmm?
Hiyo Down syndrome.
Hmm?
Ni ugonjwa gani? Mimi nausikizia mara kwanza hapa hivi.
Hmm.
Hebu ngoja tu Google. Hata mimi
Sababu Down syndrome.
si nini
Ni kama ni ulemavu wa kichwa, ubongo.
uko hapa ushai
Oh. Da.
namna hiyo
Huyo ni issue ya akili in short.
exactly.
Da, da. Sasa udemu yogwa nini hiyo Down syndrome, alafu sasa mchungaji yadhani ni mchawi.
Ni mchawi
Akaenda akamtia mabisu akamaliza.
na ni mtume eti, alafu anaamua kumuua bintiwe 16 years old bwana, baada ya kumshuku kwamba bwana huenda akawa ni mchawi na anageuka nyoka ikifika usiku.
Da. Ala ni kumshuku.
Kumbe binti bwana anaugua Down syndrome.
Ehe. Da.
Tunaelekea wapi mwanangu?
Lakini wa Nigeria pia kuna uchawi mwingi nayo mzee baba. Hata si ati nini. Wa Nigeria huko. Hai. Huko usiki zamani kulikuwa na mshikaji ambaye kwa ya nini, ya kazi yake yani kila mwisho wa mwezi ya nini ya chinja katoto kamoja na kunywa damu.
Kila mwisho wa mwezi
Na uwezi mwambia kitu hapo mtaani kwa sababu yeye yani yeye akikwambia oe haufiki kesho, haufiki kesho kweli. So atachinja watoto ndio kila mtu amfanyia kitu. Kwa sababu ile ukimtry tu kumconfront hiyo ndo anakuchinja nakwambia hautaona kesho na utafika kesho.
na haufiki kweli.
Utafika ufanye nini?
Mi siamini vitu kama hivyo.
Wewe, kule Nigeria washikaji ati wa Nigeria chana nako. Washikaji wanaroga kuroga kweli. Sasa ati si kama huko kwetu sijui nini 50-50 kule mzee ni 100%. Yaani madudu yanarushwa kurushwa. So ukisema mshikaji anaweza geuka nyoka, me I believe.
Lakini huu bwana imewekwa wazi kabisa, mtoto anaugua Down syndrome 16 years old, lakini mchungaji kamua.
Lakini huwezi jua pengine ilikuwa hiyo ni excuse ya yeye kunini. Hiyo Down syndrome kujigeuza nyoka alafu asingizia.
Sasa 16 years uchawi aliupata wapi?
Ah, wewe unasema 16 years wewe. Wengine miaka 13 tayari mshikaji asharithi mikopo ya kufanya mambo.
Hivi vitu naviamini, hakika hivi vitu naviamini. Mimi cause siamini.
Cheki, uchawi upo. Wallahi uchawi upo.
Cause me I don't believe.
I don't believe in it, lakini uchawi upo. 100%. Ukisema kama hakuna uchawi utakuwa jidanganya. Uchawi upo kabisa. Sema tu kwamba unaweza kuwa na nguvu ya juu zaidi ya kukabili, lakini tu ile uhalisia. Oe, watu wanaroga huku nje.